Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story. Karima Story yeye bwana ameweza hapa kumvaa Zari the Boss Lady baada ya Zari kuwa ameposti picha ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Dark Stallion wake, alafu na kusema Ramadhani almost done.
Yep. Okay.
Alafu akaweka emoji za kuziba macho, manake anaona aibu kwa sababu chuma kinaenda kurudi mjengoni. Kwa hiyo mambo ya kwichikwichi kama kawaida yanaendelea.
Kwa maana yake yanarudi kama zamani. Kwa maana yake alikuwa amemisi mpenzi wake. Kwa hiyo kipindi cha mwezi Ramadhani hakuwepo na sisi of course hatukumuona. Bado kwa anasema kwamba akakimbia kwa sababu amekuja amesikia muda anakuja, mara akajificha vitu kama hivyo, kumbe aliheshimu mwezi akasema hapana, tuweze kuendelea kukaa wote, tutajikuta tunaanza kuzini wakati mwezi Ramadhani hatujaoana. Kwa hiyo ikabidi aondoke.
Juma Lokole anauliza, kwa hiyo jamaa alienda kwamba jamaa alienda kufanyaje? Alikuwa amefunga, sijui alienda kufunga, sijui alikuwa
Alienda, maanake huyu baba ana roho sana huyu. Kwa hiyo aliamua kuondoka kwa ajili aliheshimu mwezi Ramadhani akabidi aondoke akafunge.
aondoke. Sasa Karima Story bwana amemvaa Zari bwana. Yeye Karima Story amekuja na kuandika kwamba jamani, Wasauzi wanasemaje Ramadhani imeisha? Hivi King Bae hakupigwa tukio jamani kweli?
Tukio lipi sasa yani?
Yaani anauliza kwamba hivi King Bae hakupigwa tukio mwezi wa Ramadhani?
Mwezi, okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba fuatilia maisha yako magumu, kwamba acha kushobokea maisha ya wengine, pimbi wewe.
Anaambiwa Kalima Story. Fuatilia maisha yako.
Fuatilia maisha yako magumu, acha kufuatilia kushobokea maisha ya wengine.
Acha kufuatilia maisha ya watu. Maisha ya watu.
Unasema kwamba nimefurahi venye Wasafi wame kukataza kumtagi msanii wao, kutwa kumchafua na kumpea Harmonize promo kupitia jina la Simba. Sasa ishi bila Simba, mgumba wewe.
Wamemzuia?
Sijui.
Huenda itakuwa.
Oh, maoni ya taarifa kwamba Karima Story amekatazwa kumtagi Diamond.
Sijaiona. Kwa hiyo inabidi sasa, kwa sababu unajua zamani huenda inawezekana ni kweli, kwa sababu zamani unajua ilikuwa kwa mfano kwenye post hiyo angeweka Diamond au kwenye nini angeweka Diamond. Of course sasa sioni Diamond sisi sioni.
Huyu hapa anasema kwamba kwani amekatazwa? Kwa sababu kwamba ndo maana tagi zimepungua, kwa sababu kwamba ndo maana wacha siku hizi kwamba wacha siku hizi ni hamo tu, kwa sababu kwamba akijaribu anafungwa, maana alizidi kumtukana Simba wakati yupo kimya, kwa sababu kwamba acha abaki na chibonge wake, maana kutwa kumchafua Chibu, kwa sababu kwamba halafu wamefanana kweli. Umegasa kwamba hivi penzi na ndio kwa watu wanaamini kwamba kweli Karima Story kapigwa marufuku, katazwa kimya kimya.
Inawezekana kweli kapigwa. Inawezekana kweli kazuiliwa.
Oya, achana.
Kwamba see
Unaongea nani? Unaongea nani? Unaongea na mkurugenzi wa Wasafi? No, unaongea na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK. Na kuambia Karima Story acha kumzungumzia.
kwa mambo ya ujinga ujinga wako, si una mambo ya nini unamweka unamtag Diamond nini, kama unamtag Diamond kwenye mchongo wake. Labda kama ni mziki wake mtagi kwamba Diamond umeua, lakini si ni nini tukio fulani Diamond umeona, si nini Diamond una pressure sana kwa Kalima Story.
Ila Diamond alikuwa anapata shida.
Kama kweli of course nasi unaona hizo tag zimepungua za Diamond, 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 nahisi kama vile huenda inawezekana kweli ndani yake, japokuwa sijapata sija confirm.
Huyu hapa anasema kwamba hili penzi naona kama tu ule wakati wa Ivan na Diamond. Zari yako na Diamond na kwa Ivan pia yupo co-parenting jamani.
Kwa alikuwa pote pote. Mondi akija Bongo,
Kwa maana yake anaona penzi la Dark Stallion na Zari ni kama vile tu ilivyokuwa kwa Ivan na Diamond.
enzi za marehemu. Okay.
Sasa kwamba siku na yule Lady Njaa katuaminisha wamerudiana na Diamond Platnumz. Imekuwaje tena jamani?
Lady Njaa ndo nani?
Lady Njaa sijui nani.
Au ndo kina Zari Nation yao?
Ndio kina Zari Nation labda.
Okay.
Huyo mwingine akasema kwamba jina lake ndo huyo Lady Njaa. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani jina lake ni nani jamani? Akasema kwamba kiki tu itakuwa wamerudiana kweli hao. Kwa sababu kwamba sio Lady Njaa, sio Lady sio Lady wako. Anasema tofauti huyu ni Coffee Table, ni msemaji. Lady Njaa kwake ni jamani. Kwa sababu kwamba Karima Story Achana na haya mambo, utawekwa ndani, shauri yako. Huyu hapa mwingine akasema kwamba wale wapenzi wanaopenda mambo ya wadada njooni kwangu DM. Kuna wanawake, kuna mwanamke mmoja bado, kwamba kuna mwanamke mmoja tu ndo bado unashauriwa uwahi.
Jamani, dunia, Mungu asamehe.
Wale watu wanaopenda wadada.
Wale wadada wanapenda wadada au ni watu
Wanasema kwamba wale wapenzi wanaopenda wadada, kwa maana yake kama unampenda mdada mwanaume nini?
wanaume ni okay.
Kwa sababu kwamba hii ni zaidi ya kuvishwa kilemba cha ukoka.
Nani sasa huyo?
Dark Stallion, no?
Yeah.
Kwa sababu kwamba kama mtu na mtaji mdogo sana na ujui nini ni biashara gani ufanye, basi njoo usipate tabu, njoo ni follow mimi nikupe somo. Ongea sawa kwamba kwani Father Abraham aliachwa wapi hapo?
Alikuwa ameenda likizo.
Kwamba kwani Father Abraham aliachwa wapi hapo mpaka ikapatikana picha ya Zari na
Na hiyo Dark Stallion ni Mondi manake. Hapo alikuwa si hizo picha ya zamani hiyo.
Monde aliachwa wapi?
Hiyo picha ya zamani ilikuwa tu store, manake ameamua tu kuiposti.
Imetolewa tu.
Unajua kwamba umemisi mpenzi wako unaamua kuichukua na posti. Kwa hiyo Mondi alikuwa anaandaa albamu yake.
Kwa sababu kwamba tukumbushane, hivi show ya Harmonize ya Ethiopia inafanyika lini? Na alisema atakuwa ametoa tayari album. Vipi, ishatoka au ndo janja janja tu? Karima Story, tupe majibu.
Ina mambo mazito sana. Alafu siku zinaenda kwa kasi sana. Unajua hii ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 5 ile show. Alafu imeshapita sasa hivi. Sasa hivi tunaongea tarehe 10 na leo 12. Kwa maana yake show ile haipo sasa. Hatari sana. Mambo yanaenda speed sana. Mambo ni ya moto.
Mambo ni fire.
Ni ya moto bendi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, Karima Story, nimeamini Zari amekuja kukukomesha Diamond ye. Kwamba Diamond amemposti kwamba Diamond sijui na maana gani. Anasema kwamba jamani, Karima Story, nimeamini Zari amejua kumkomesha Diamond, amemposti King Bae, yani Zari kajua kukomesha Wasafi yote kwa ujumla.
Okay, kwa maana yake Mondi anaumia, anaugulia.
Mondi anaugulia.
Hapo unajua Zari ange nani Kalima Story angemtagi Mondi kipindi kile. Akamwambia Diamond, mbona sasa umesalitiwa tena hapa chap. Kila sasa hivi inaonekana kuna heshima fulani hivi ipo. Anakuwa anavunga, anampotezea Mondi, hataki makuu.
Kweli.
Yep.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.